Wanaita Boomplay Artists Forum. Wamekuja wadau wengi of course. Tunaye Romy pia amekuja kuhudhuria hii forum kwa ajili ya kujadiliana vitu vya kimuziki zaidi. So tunataka tuongee kidogo kwa sababu Romy pia ni producer lakini pia ni msanii na naamini ngoma zake hata kwenye album ya Changes ziko Boomplay, mzee wangu, au sio? Mambo vipi?
Mambo alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Uko vizuri?
Mungu anasaidia.
Kwanza tuwapongeze sana wasanii, ni hatua kubwa sana. Nilikuwa namsikiza Sogi hapa pamoja na Fidi wanatupigia stori zile za zamani, anasema aliuzaga album kwa watu wanne, alishangilia sana. Hii ni hatua kubwa ambayo unaweza uka-upload ngoma kwenye mtandao ukauza kopi hata ngapi. Hii ni hatua kubwa sana, tuwapongeze sana wasanii.
My brother, fresh kabisa. Pongezi ziende kwa wasanii, pongezi ziende pia kwa wawekezaji. Kwa sababu bila wawekezaji sisi tusingeweza kumove kutoka enzi za kutaka kuuza CD moja moja mpaka sasa hivi kwamba tunaweka tu kwenye digital platforms na tunapata kidogo ambacho si haba. Yes.
For sure, album ya chini naona wasanii wengi wanaposti streaming zikoje kwenye mitandao ya Boomplay na vitu kama hivyo.
Naam.
Changes zimefikia wapi mzee wangu? Tu ni update. Kwa nini?
Kingine nilisema mwanzo kwamba mimi nataka nifanye kama burudani. Kwenye filamu nitoe burudani na kwenye music nitoe burudani. Isiwe mtu ambaye nataka nifanye mashindano, isiwe mtu ambaye nataka nifanye yani, kwa sababu ukifanya mashindano utasema da, nyimbo hii haina viewers nyingi, nyimbo hii da, yani utaanza kusema da da nyingi, utashindwa kutoa burudani. Mimi ni DJ, mimi ni mtu ambaye na compose music. Natakiwa nifanye tu nyimbo, nitoe nyimbo ambayo na msanii mkubwa, nitoe nyimbo na msanii mchache. Nisiwe mtu wa mawazo, nisiwe kwamba da album yangu haijafanya vizuri, sijui no, yani album haijafanya vizuri nitoe, album haijafanya vizuri nitoe EP, album yani nitoe burudani. Hiyo ndio lengo langu. Na niunganishe watu, nimuunganishe labda Jose Chameleone na Morgan Heritage, nimuunganishe Rayvanny na Meddy, Sho Madjozi na Mario, yani niunganishe tu watu. Yeah.
Kwa pamoja.
Kabisa.
Sawa, nimeona unapiga session zile za beach zile DJ sio vitu gani? Wadau wengi wanakuja kama zile za wa South Africa wanapiga sana za mapiano zile. Idea imetoka kule kweli?
Ni kitu ambacho sasa hivi ndio kina trend. Kitu ndio kinacho trend ama piano na nini, na pia sasa hivi watu wanapenda nje kama hivyo. Sio hata hapa tumekuja tuko nje, watu hawapendi tena ndani. Wanapenda nje, upepo, kubadilishana mawazo, namba za simu, biashara na nini. So nikapata idea ya house party, nadhani itakuwa ni mara kwa mara kila mwisho wa mwezi inshallah tutakuwa tunafanya hivyo. Tunaweza pia tukawa tunaalika ma DJ tofauti, tunaalika watu tofauti tofauti. Ni mradi tu kukaa pamoja, kubadilishana mawazo, sio fujo, ni muziki fulani ambao wa taratibu na nini, mwisho labda saa 6 kila mtu anaendelea na biashara zake.
Sure.
Naam.
Mimi niwapongeze sana familia yenu ni ya love sana my brother. Yaani mimi naamini tuna kitu cha kujifunza kutoka familia ya Mama Dangote. Ni love tu, love tu. Hata nafuatilia zile una post unapiga push up ile kwa mfano ile ya juzi ile. Kakake Diamond. Alafu Aunty Ezekiel waga anakuwinda shamba.
Ni rafiki yangu tunataniana. Yeah.
Of course zile wewe zinakubounce labda kwa namna moja mingi utaona ule mwana kazidi sana. Kwa nini kakake Diamond kila posti?
Cha kwanza nafanya kiutani, cha pili ni kweli kaka Diamond. Kwa hiyo hata usiposema, hata ukisema kwamba mbona kila post mimi haitoniumiza kwa sababu that's the reality. Yes.
Kwa yani zile waga kwa sababu zimeanza sasa hivi, kwa nini?
Labda hujanifuatilia, zipo muda mrefu.
Mimi nafuatilia sana Romy, wewe unaelewa hii.
Sija kusema hivyo. Basi kuanzia sasa hivi uanze kufuatilia kwenye posti zangu za chini.
Wewe uniambie. Zile za zamani ilikuwa ni zipi? Zile za kina Mbosso ulikuwa una comment wewe sana utani kule. Akina Lukamba nini utani, lakini sasa hizi zimehamia kwako sasa kwenye posti ya kawaida. Kama unakumbuka.
Sio kitu ambacho pia napanga. Sio kwamba nataka nipange iwe hivi na hivi. Ni mimi tu ambaye nafanya ili nifurahie na nini na watu wangu wa karibu na watania. Yes.
So far tarehe 26 tunakuja na tuzo yetu mzee wangu. Pia BT.
Only God knows my brother. I'm praying for that. Nasali. Inshallah tukipata tutashukuru, tusipopata pia tutashukuru kwa sababu ni mashindano. Mashindano kuna kushinda, kuna kushindwa.
Okay, mimi nataka utoe zile hints wanasema ambazo zinabeba si kuondoka na hiyo tuzo. Nini ambacho kinatubeba hapo?
Kwa sisi kutubeba sijafuatilia sana kiundani kwa upande wao, lakini nilichosikia tu kwa juu ni kwamba kuna watu wanakaa chini wao kamati ndo wanaangalia vigezo, msanii gani anatakiwa apewe, msanii gani apewe. Sijajua kama ni vote, sijajua kama ni hizo tags, sijafahamu. Lakini kama ni tags basi tunaweza tukashinda, kama ni votes tunaweza tukashinda kwa sababu tunapendwa, tunapendana sisi wa Afrika, ya wa Tanzania kwa ujumla hivyo.
Kwa tuna uhakika inaweza kuja kwa sababu tag ni nyingi sana.
Kama tutakuwa tunatumia tags ili kushinda basi inshallah. Kama tutakuwa tunatumia utaratibu wao ili kushinda basi zote pia ni inshallah.
Naamini pia hata utaratibu huu tutashinda.
That's what I'm saying. I'm praying for that.
Sure. By the way bro, tunapiga story na Romy. Mimi najua unawakilisha. Utakachoongea ukikosea hapa, WCB nzima imekosea. Ukiongea kimenyoka, credit zinaenda pia kwa kampuni nzima ya W, ukiwa kama vice president wa Wasafi na WCB nzima. By the way, maisha yamebadilika sana. Hata tunaangalia kwa bosi ambaye ni CEO Diamond, life is changing. Amebadilika sana kwa Diamond. Tunaangalia hata baadhi ya vitu vimebadilika kabisa kwa Diamond. Amekuwa CEO sasa. Yaani anaishi maisha ya CEO. Hata ukimgusa, tendaje huyu jamaa? Juzi bwana tumpongeze jana, naona imekuja Cadillac Escalade nyingine mpya 0 kilomita. By the way, hii ni ya pili hii. Ni maisha ambayo ya ustaa. Yes, lakini je, ni waga nini Diamond anawaza? Ngoma zinakuja hizi mwanangu ndefu sana, vitu virefu sana hivi, hela ndefu. Kwa nini imekuwa hivi?
Mimi nadhani kwa sababu kila mtu kwanza ana dream yake. Na dream yako wewe huwezi kuniambia mimi labda dream yako kuwa ma BBC huko kuwa ma wapi, unajua huwezi kuniambia, lakini utakuwa tu unafanya kazi. Diamond na dream yake labda ni labda, na pia inaonekana ni kuwa msanii wa ulimwenguni, na kama kuwa msanii wa ulimwenguni inatakiwa uende na wasanii wa ulimwenguni wanachokifanya. Ni ngumu, lakini tunamuomba Mungu na nini, hata na sisi ambao wa kawaida tuje kuwa wasanii wa ulimwenguni. Na usanii wa ulimwenguni nadhani wao wanavyodhani ni kuwa na vitu ambavyo vinafanana. Kama Drake ana Lamborghini zile truck, basi nadhani Davido anahitaji pia Lamborghini truck.
Hata Cadillac anayo
Ndio natoa mfano. Yaani nadhani wasanii wa ulimwenguni ili wawe na hiyo wawe na yes, nadhani wanahitaji hivyo vitu.
level fulani hivi yanafanana.
Ndio unaonekana kabisa huyu kavaa chain ya dola 200,000, basi huyu ni msanii wa nje, huyu kavaa saa ya dola 100,000. Nadhani naye ndio dream yake ili awe msanii mkubwa zaidi zaidi na zaidi na zaidi. Yes.
Okay. Lakini tumefika zile level tunavyoona.
Oh, sisi ndo tunaangalia na yeye ndo anafanya. Kwa hiyo mimi na yeye tunaweza amefika, lakini Anisa hajafika bado.
Yeah, waga anapiga story gani ukikaa kama brother yako?
Ni kuendelea tu kufanya muziki, kuendelea kutoa burudani kwa level ambayo watu wanahitaji, kufika mbali na kutoa burudani leo, kesho na kesho kutwa.
Okay, anyways, juzi tumeona Netflix wamefanya kitu kingine kikubwa sana. Tunajaribu kuyaishi maisha ya Diamond sasa. Tunajaribu kuyaona mafanikio ya Diamond. Hata watu wakipiga zile mawe yao nini, lakini nje wanatambua hicho. Netflix wamefanya kitu akiwa yeye pamoja na Zari. Ni kitu kikubwa sana. Ilikuwaje utaratibu ikawa hivi? Una chochote ambacho nakifahamu sofa mpaka hapo?
Vitu kama hivyo sasa hapo vinakuwa ni uongozi. Hapo nikiongea nitakuwa nimeingia ndani ya uongozi ambao Salamu, Mkubwa Fella na Babu Tale, ndio maana kuna watu kama wale. Kwa hiyo nadhani kama unahitaji kujua kiundani zaidi, ukiwapata wale watakwambia kwamba ilikuwaje ilikuwaje, hata ukimpata Diamond mwenyewe. Yes.
Lakini kwa tusiingie deeply sana kwa.
Hatuwezi kuingia deep, lakini ni kikubwa kwamba kuna reality show inakuja Netflix South Africa, ni jambo jema kabisa la kushukuru.
By the way, tumepata shemeji mwingine bwana. Mama ule taifa gani ile? Taifa gani? Taifa gani ile?
Hatujatambulishwa bado.
Ah, unajua bwana.
Hatujatambulishwa bado. Naweza nikawa najua lakini bado hatujatambulishwa.
Ah, lakini okay, anyways, tusijue ni shemeji yetu ona, lakini wewe anatoka wapi?
Tukitambulishwa tutafahamu. Nadhani hilo siwezi kuzungumzia.
Hatusemi kwamba ni shemeji, hatuvitishi.
Tuache ili baadaye clip isije katumika kwamba alisema shemeji kumbe sio shemeji. Alisema tukiskip hapo itasaidia.
No, si ndio maana naweka clear kwenye kamera, sio shemeji yake, sio shemeji yetu jamani.
Yeah.
Ila mimi ninachotaka kujua anatoka taifa gani?
Nadhani sifahamu. Hajaonekana hata picha ambayo niko naye. Kwa hatuja kuonana, tujaonana.
Ah, lakini uliposti.
Niliposti ni video clip ile ambayo ipo kwenye gari yake.
Wewe unanikataa mwanangu.
Kweli, yeah.
By the way, maisha ni mazuri sana kwa Diamond, of course. Yani ni kitu ambacho nahisi ni ndoto zake za anatamani kufika kile ambacho anakiwaza kwenye akili yake. Tunamwombea kila la kheri. Na mimi naamini kwa asilimia kadhaa inawezekana kawa shemeji yule.
Na itakuwa kama ikiwa shemeji itakuwa jambo la heri, ikiwa pia sio shemeji ni jambo la heri.
Okay, sawa. Nimalize na jambo moja jamani. Of course jana ni interview ambayo imefanyika Wasafi. Tuweke clear kabisa, imefanyika Wasafi. Tunajua nyuma kuna misunderstanding zilitokea kati ya Diamond na Ommy Dimpoz. Vile maneno ya mitandaoni hatutaki kuyazungumzia sana, lakini juzi nimeona clip na sambaa ya Ommy Dimpoz akimuomba Mama Dangote msamaha kwa kile alichokifanya. Wewe ni mama yako, yule Ommy Dimpoz pia ni binadamu. Wewe uliona hii clip, I'm sure hii kwako umepata picha gani?
Mimi Mimi kwanza bwana naheshimu sana wanawake, naheshimu sana wamama na nawapenda sana. Alichokifanya Dimpoz mimi nimefurahia kwa sababu kajua kitu gani amekosa. Tukoseane sisi, lakini kwa mama hapana. Mama bwana wana vitu vingi sana. Shida zetu nyingi wanazo wao. Kama ukiwa mtu ambaye una akili timamu lazima ufikirie vitu vingi pia. Hata wanasema pepo inapatikana kwa mama bwana. Yeah, kwa amejua alichokifanya, alhamdulillah.
Lakini mama anasema naweza kumsamehe, lakini
Sasa hapo ni binafsi ya mtu. Yeye amefanya wajibu wake, sasa ni mama pia naye afanya wajibu wake, lakini ni Muislamu mama hawezi kusema anakataa.
yeah, wewe ni mtoto.
Na pia hana kinyongo. Kwa nini?
Wewe ni mtoto wake, unaweza kumwombea hata msamaha. Ni brother, ni mtu ambaye unaishi naye, mmeishi naye muda mrefu sana Ommy Dimpoz, unamjua Ommy Dimpoz. Lakini pia unaweza ukatia neno yake mama naye akaona du, kama mwanangu kakubali hiki, sina budi kufanya kwa sababu wote tunakosea nani Romy.
Nadhani kama msamaha umeombwa atakuwa amemsamehe, au labda aseme kwenye hadhara.
Ano, wewe asamehewe lakini.
Of course, si ameomba msamaha. Yes.
Okay, sawa, mwambie neno moja Ommy Dimpoz.
Naam.
Mwambie neno moja Ommy Dimpoz.
Labda niwaambie kwa ujumla, sio lazima Ommy Dimpoz, kwamba tuwaheshimu wazazi wetu, tuwaheshimu wanawake, tuwapende, tuwathamini. Ni watu ambao hata tukiwa hapa kazini wao ndo wako nyumbani na nini, wanafanya sisi tuwe hapa sasa hivi. Basi.
Thank you bro. Asante sana my brother.
Cheers.
Awote.